Unamwambia Sifuna wakati wake haujafika. We ndio huo unaangalia wakati wa watu kufika, mbona wakati wako hujui hujafika? Saa hii ni saa 4 inaelekea na huna kazi, uko hapa. Wakati yako haijafika na hujui, unaambia Sifuna wakati yake haijafika. We akili yake iko sawa? Wakati tunasimama hapa kuongea, tunasimama hapa kutetea taifa la Kenya. Na sisi hatuna chuki na serikali. Sisi sio maadui wa serikali. Hapana. Na hii sio serikali ya kwanza kuwa Kenya. Tumekuwa na serikali nyingi. Sisi ni maadui wa William Ruto, sio serikali. Sisi ni maadui wa Rais William Ruto. Moi alikuweko na alikuwa na serikali, Kibaki alikuweko, Kenyatta alikuweko. Na Moi hakutesa Wakenya, Moi hakuchukiwa na Wakenya, Moi hakutisha Wakenya. Moi alikuwa anaogopewa na wanasiasa na matajiri. Ndio walikuwa wanaogopa Moi. Na unasikia hao wanasiasa na matajiri ndio walikuwa wanamuita Moi dikteta. Wanasema huyu ni dikteta, lakini mwananchi wa kawaida alikuwa anakunywa maziwa. Moi akipita, wananchi wakisikia Moi anapita, wanatokelezea kwa barabara, hata hawajaalikwa, hawajapewa elfu elfu, hawajapewa 500 500, wanaanza kumuimbia kwa sababu wananchi hawajachukia serikali ya Rais Moi, hawajachukia Moi, hapana. Lakini hii serikali ya William Ruto ndio inatisha wananchi. Hii serikali ndio inatishia wananchi. Moi alikuwa akisimama kuongea hata baada ya majaribio ya mapinduzi. Wenye walikuwa wanajaribu kumpindua Moi ni matajiri na wanasiasa. Na walikuwa wanataka kufanya hivyo ili waweze kukamua kujitajirisha. Na Moi hakuwa na chuki na wananchi. Moi ameongoza miaka 24 na hakujua Kenya kuna wakabila. Moi ndiye amefunza Ruto siasa, hakujua Kenya kuna wakabila. Na Moi akisimama kuongea alikuwa anasema sisi viongozi tuungane, tukue kitu kimoja. Moi anasema na nyinyi wanasiasa wachani kupiga siasa za chuki. Lakini William Ruto akisimama kuongea anasema si mnaona ninawajengea manyumba, si mnaona ninaunganisha Wakenya. Kwani kabla ya Moi Wakenya walikuwa hawajavurugika? Kabla ya Kibaki Wakenya walikuwa hawajavurugika? Kibaki alikuwa anapeana masomo ya bure, watu wanasoma bure. Na Kibaki akisimama kuongea anasema nyinyi Wakenya wachani kulegalega, endeni mkafanye kazi, kwa sababu Kibaki alijua kazi ziko, watu ndio hawataki kazi. Watu wanaishi kama watalii, watoto wanasomeshwa bure, watu wanakula bure, watu wanaishi bure, maisha ni rahisi. Lakini Moi anawaambia wacheni kulegalega, endeni mfanye kazi. Na nyinyi ndio mlituambia Sifuna amepoteza mwelekeo kwa sababu ya kutoka kwa Oburu Odinga. Na mkatuambia Sifuna amepoteza mwelekeo, amefuata watu wa mlima ni wa kabila. Sasa hii tena unasimama hapa unatuambia wacha Sifuna kuwa na mwelekeo mwanaume. Wewe kama ni Mkenya kuwa na mwelekeo. Tuongee tukuwe na mwelekeo. Kwa sababu Sifuna ni mmoja wa wale watu ambao wameumia wakati sisi tunaumia. Sifuna ako on the right track. Na wewe uko pande ile ingine. Kwa nini unamshangilia Sifuna? Na wenzako wako pande ile ingine. Na wewe si mkabila. Ni nani hawa watafuata akina Sifuna? Na Sifuna amefika. Sifuna ndiye atakuwa deputy wa Kalonzo Musyoka. Yeye ndiye atashika miguu huyu mnyama asirushe mateke. Kalonzo atashika pembe. Sasa nyinyi mumeanza kukuja kwa sababu mumeona sisi wananchi tumeshika visu. Mumeanza kunyemelea. Endeni mahali tu mlikuwa mnaenda, sisi tunamngoja Ruto 2027. Kwa sababu William Ruto anatuambia yeye amejipanga. Na anasahau sisi hatujajipanga peke yake. Tumemjipanga na tunamngojea. Anatuambia ni mapema. Sisi hata si mapema. Sisi tunachelewa. Maana yeye akifika sisi tulikuwa tumefika usiku. Mimi hata naona 2027 iko mbali sana. Naomba ingekuwa ni mwezi mmoja ikuja. William Ruto anawaambia mimi nitawatafutia kazi milioni 3 nje. Wewe na wewe unakuja kutuambia Ruto anatutafutia kazi milioni 3 nje. Hujiulizi hapa ndani kwa nini hatutafutii hapa?
Kwa sababu William Ruto ameua kazi zote. William Ruto ameua biashara za wafanyakazi wadogo na ameua matajiri. Saa hii anapigana na waandishi wa magazeti, anapigana na wale ambao sisi tunategemea watupatie habari. Moi alikuwa hafanyi hivyo. William Ruto mnatuambia anaenda ng'ambo, anatuletea kazi milioni 3. Mbona hapa Kenya kusiwe na kazi milioni 3? Na William Ruto alituambia kweli, mimi nitawaweka pesa kwa mifuko. Wewe ulifikiria ukajiuliza, wewe mwanaume mzima na miaka 40 utawekwa vipi pesa na mtu kwa mfuko na hujamfanyia kazi? Ni kwa sababu ataua uchumi wa Kenya, atamaliza biashara zote. Anataka awe yeye ndiye mwenye Kenya, arithi kila kitu, kila kitu Kenya ikuwe ni yake. Ndio achukue hiyo pesa anatoa kwa godown pale, anakuja sasa, mkimshangilia, mkimwambia tutam, anawapatia shilingi 300 300. Na akienda huko ng'ambo kuwatafutia kazi, ataenda nchi gani kuwatafutia? South Africa ndio huko tunafukuzwa. Ukienda Tanzania unatekwa nyara, unapotea. Ukienda Uganda ukifika kwa airport tu ukishuka, unaregeshwa mahali umetoka. Ukienda Rwanda ndio hao wanatuuzia makahawa na mandazi huku. Ukienda Kongo wako hapa na wa Burundi. Ukienda Amerika hawatutaki, wanatuletea Ebola ndio tukufe tuishe. Ukienda Russia sisi hatujui kuongea Kirasia. Ukienda China hatujui kuongea Kichina. Ukienda Uturuki sisi hatujui kuongea Kituruki. Ukisema tupelekwe Uingereza, hao ndio walitunyanyasa. Hao ndio walitukoroni. Hao ndio wakoroni wetu. Sasa tena useme twende kwa wakoroni tukatafute kazi. Kwa nini mliwafukuza? Kama mlijua ni watu wa muhimu wanaweza kuwa wako na kazi, kwa nini mliwafukuza tena mtumie gharama na tikiti kuwafuata wakawapatie kazi? Si mungewaacha wakae hapa? Si watu wazuri na hawezi kutusaidia. Sasa utatutafutia kazi wapi Ruto? Kwa sababu William Ruto ameuziwa register ya IEBC. Ndio unasikia nakwambia ni mapema. Register ako nayo. Huyu kikaragosi wa IEBC anasema tunadai bilioni 2.5 ndio tujitayarishe kwa uchaguzi. Si ati anadai ajitayarishe kwa uchaguzi. Nani amemwambia tutafanya uchaguzi 2027? Nani amemwambia kuna uchaguzi tutafanya? Kama Wakenya wanatishwa na serikali, we utaenda kupiga kura? Kama serikali yote ni magaidi na nchi yote huwezi tofautisha gaidi na serikali, we utaenda kupiga kura uhatarishe maisha yako? Sasa nani amemwambia anajitayarisha kufanya nini? Anajitayarisha kufanya nini 2027? Anaagiza mabilioni za nini? Kama yeye sio msaliti, kwa nini anaagiza mabilioni na hatuambii chenye kinaendelea kwa register ya IEBC? Register ya IEBC hana, iko na William Ruto. Na anadai William Ruto zaidi ya bilioni 50. Hiyo habari imenifikia na niko nayo. Anadai serikali ya William Ruto zaidi ya 50 billion. Na hiyo itatengwa kwa bunge, na utasikia wabunge wamepanda ndege wameenda, hawakuwa wanakuambiwa walikuwa na shughuli muhimu. Lakini wakati nchi inapata matatizo wanakuambia Kenya ni kubwa kuliko sisi. Wanasiasa kama hao mjitahadharishe nayo sana.
Haya, malizia sasa mheshimiwa.
Mimi nikimalizia nataka kuongelea kuhusu hii mambo ya Sifuna. Sifuna sio mwenzetu, na Sifuna anatetea Kenya, na Sifuna si adui wa Kenya, na sisi hatuna uadui na serikali. Hapana, hata kama Sifuna angekuwa kwa serikali ama angekuwa kwa serikali, sisi hatuna uadui na wale watu wako kwa serikali, kwa sababu tunajua kwa serikali kuna viongozi ambao wanatuwakilisha sisi na wanatusikiza. Sisi tuko na uadui na William Ruto, sio serikali. Na sisi hatuna uadui na polisi, tunaishi na wao na ni mandugu zetu, na wengine ni mababa zetu, wako nao. Tukiwaona hapa hata wa polisi na uniform unaona adui. Hapana, hao watu wanatekwa nyara kwa sababu wanapinga uongozi mbaya, hawapingi Mkikuyu. Na sijaona hao Wakikuyu wametekwa nyara. Angalia wale watu wanatekwa, mnaona kwa TV ni akina nani? Wakati unakuja kutuambia hawa Wakikuyu ndio hamtaki Ruto, ndio anaandamana, tunaona kwa TV wenye wanatekwa nyara ni akina nani? Sasa akili yako iko namna gani wewe? Huyo mtu serikali ikija kukuambia sisi hatuteki watu nyara na hatujui nani anateka watu nyara, wewe uko salama kweli? Kama Ruto hateki watu nyara na hajui nani anateka watu nyara, Na zaidi ya watu 100 wenye wametekwa nyara, hakuna hata mshukiwa mmoja wa utekaji nyara ameshikwa. Tukaambiwa hapana, sio sisi serikali tunateka watu nyara, ni hawa. Ndiye huyu tumemshika mmoja, hayuko. Hiyo ni kumaanisha kwamba serikali imeshindwa kutulinda. Serikali imeshindwa kutuhakikishia usalama wetu. Na kama haijashindwa kutuhakikishia usalama wetu, serikali ndio inateka watu nyara. Kama unakumbuka Muturi, Justin Muturi, wakati kijana yake alikuwa ametekwa nyara, serikali ilikataa ikasema sisi hatujateka huyo kijana nyara na hatujui ako wapi. Watu walilalamika wakalalamika, Muturi mwenyewe akatoka kwake akaenda kwa Ruto. Akamwambia Ruto, mimi niko kwa serikali yako. Sasa kama kijana yangu ako na makosa, ako na makosa gani? Si achukuliwe hatua apelekwe kotini akajibu mashtaka yake. Ruto akasema mimi sijui mahali kijana yako ako, lakini wacha niulize Noordin Haji. Haji hakuwa mbali, Ruto akamuita, akamuuliza wewe unajua mahali huyu kijana wa Muturi yako? Haji akasema sisi NIS ndio tuko naye, National Intelligence Service, sisi ndio tumemzuia. Ruto akamwambia kama nyinyi ndio mumemzuia na mumwachilie mara moja. Noordin Haji akakuja kwa Muturi akamwambia kijana yako baada ya lisali moja utamkuta nyumbani. Omoro anakuja kutuambia hii serikali haijawahi teka watu nyara, ilikuwa ni zile serikali za nyuma. Kwa sababu Omoro pia alibebewa akili na Raila. Ndio walikuwa wanaandamana, ndio walikuwa wanauawa, lakini saa hii anatuambia hii serikali haiteki watu nyara kwa sababu anakula, anashiba. Haya, Bob Njagi yule mwanaharakati na jamaa alikuwa anaitwa Asram na Jamiri walitekwa nyara Kitengela mchana saa 6, wakapotea muda wa mwezi mzima, mwezi na hawakupatikana. Lakini ngoja namalizia, hawakupatikana wakati aliyekuwa naibu inspector, aliyekuwa acting inspector wa polisi Gilbert Masengeli, walipozuiwa mwezi mzima, Masengeli aliitwa na mahakama. Tuelezane ukweli, najua hamtaki hiyo ukweli, lakini tuelezane hiyo, tuache propaganda. Masengeli aliitwa na mahakama Nairobi ili akuje kujibu kuhusu hao vijana watatu wako wapi? Bob Njagi, Asram na Jamiri. Wako wapi hao vijana walitekwa nyara Kitengela mchana? Hiyo asubuhi ambayo anarauka kwenda kotini kujibu hao maswali, wakapatikana. Wakaachiliwa, wakapatikana na wakaenda kwa familia zao. Gilbert Masengeli alipofika pale kotini akaanza kusomewa, akasema hapana mheshimiwa, hao vijana wameachiliwa na tumewaunganisha na familia zao, Mwezi mzima wanateswa na wamezuiliwa. Kama sio serikali inateka watu nyara. Wewe unaniambia huyo jambazi anapata faida gani, ama huyo muuni anapata faida gani akikuteka nyara wewe, akae na wewe mwezi mzima na akuachilie bure bila kukuitisha hata shilingi? Haya, kuna huyu Macharia Gaitho, mwandishi wa habari. Hii serikali bado 2024 mwezi wa 6. Macharia Gaitho akiwa na kijana yake walikuwa wanaenda kazini. Wakashuku kuna gari inawafuata nyuma. Wakasema hapana, hii gari imetufuata kutoka mbali sana. Hii si gari ya kawaida. Wakakimbia, wakakimbia, wakaenda Karen police station. Wakaingia mpaka ndani ya police station mchana saa 4. Wakaingia kwa compound. Wale watu hawakuogopa ama kufika mwisho, walikuja nao pia wakaingia kwa police station na Subaru. Wakaenda wakavuruga Gaitho na kijana yake, wakamtoa hapo, wakamlazimisha akaingia ndani ya Subaru katika compound ya police station na wakamteka nyara, polisi wakiwa wanaangalia saa 4. Serikali tena isimame ituambie haiteki watu nyara na haijui wanatekwa nyara na watu nani. Makosa ni yale yale, mbinu zinazotumiwa kuteka watu nyara, mbinu ni zile zile, na wanaofanya zile vitendo ni maafisa wa usalama. Ni vitengo tofauti tofauti za serikali ama za polisi ndio zinafanya hivyo. Sasa kwa nini wanatesa Wakenya? Kwa nini wanatesa vijana? Vijana wamefanya makosa gani? Kwa sababu makosa ya William Ruto sio makosa ya vijana. William Ruto alitumia hawa vijana kuingia, na ndiye ako na hasira na wao kwa sababu anajua watampeleka nyumbani. Lakini wewe mwenye akili ndogo hujui hivyo. Ruto ako na mamlaka, anatembea mpaka kwa maboma. Mumetuambia hapiti hata kibanda, anaenda kufanya nini huko na anajua atarudi tamu ya pili. Serikali ilituahidi ya kwamba kazi zitaendelea kama kawaida, Mashule watu wataenda mashule, shughuli za kibinafsi hazitatatizwa na wahuni. Lakini kumbe hiyo serikali yenyewe ndio wahuni. Wamerudi Nairobi, wamezingira Nairobi na waya kila mahali. Hiyo inaonyesha nini? Serikali haina uwezo wa kulinda mwananchi. Serikali haina uwezo wa kuhakikishia Wakenya milioni 60 usalama wao, kwa sababu Nairobi mumeweka waya. Hapa Nairobi mtaweka nini? Hapa Mombasa mtaweka nini? Nairobi mumeweka waya. Huko Rift Valley mtazingira na waya wakati wa uchaguzi? Hamutazingira. Kwa hivyo mnafaa mtafute suluhisho la amani, sio kuzingira waya alafu mnaingia hapo ndani ya waya, alafu shughuli zenye mlisema zitazuiwa, shughuli zenye serikali ilisema zitaendelea kama kawaida, hiyo serikali ndio imetatiza hizo shughuli na ndio imezuia hizo shughuli kuendelea. Hakuna shughuli imefanyika Nairobi jana, hakuna kazi imefanyika Nairobi jana, hakuna kazi yote, hata watalii hawajaingia Nairobi. Wafanyakazi wamekadiria mamilioni ya pesa, na hiyo si kuharibiwa, imeharibiwa. Tunaambiwa waandamanaji walikuwa wanachoma magari, wanavunja maduka, mamilioni za pesa zinaharibika. Sasa jana mamilioni za pesa zimeharibika, hakuna duka imeharibiwa, hakuna gari imechomwa, lakini mamilioni za pesa zimeharibika kwa sababu serikali yenyewe ndio imefanya hivyo. Hii ni serikali ya wahuni, na hii serikali inaongozwa na muhuni mkubwa William Ruto, na ni muuaji. Sasa wale viongozi wa polisi wakishikana hivi, waite wanahabari, viongozi watano wa polisi na wako ndani ya waya, hiyo inamaanisha wanaogopa wananchi. Na kama hawaogopi wananchi, kwa nini unashika mtu ambaye anaenda kazi? Kwa nini unashika mtu ambaye amebeba bendera ya taifa unamshika? Kwa nini unashika mtu kwa sababu ameandika mabango anataka habari yake ifikie Rais William Ruto? Kwa nini unamzuia? Sisi hatutakubali Kenya iendelee namna hiyo, na tutaitengeneza. Hata kama tutaitumia mijeredi tutaitengeneza. William Ruto anapiga wahuni na viboko. Vijana wa Gen Z anawapiga na marisasi. Sasa huyo William Ruto unafaa ujue ako pande gani. William Ruto ni muhuni na ni kiongozi wa wahuni, ndio maana anasema nyinyi mapolisi mkiona hao wahuni muwapige viboko. Lakini vijana wa Gen Z anasema mkiona hao vijana muwapige risasi za miguu. Huyo William Ruto amechanganyikiwa ama ni mwenda wazimu? Sasa wakati unakuja kuniambia hapa William Ruto ni two term. Ni two term katika nchi ya aina gani? Nchi ambayo we mwenyewe huna usalama, we mwenyewe huruhusiwi kwenda kuandamana, we mwenyewe huruhusiwi kuingia CBD. Sasa wakati wa kupiga kura, Erastus Ethekon, utatuhakikishia kwamba vipi hiyo Nairobi iko na polling station nyingi ndani yake na jana zimezingirwa na waya. Utatuhakikishia vipi kwamba hizo polling station hazitazingirwa na waya? Utatuhakikishia vipi kwamba zile kura ambazo utapokea zitakuwa ni huru na za haki? Utatuhakikishia vipi kwamba hawa wa Rwanda na wa Burundi hawatapiga kura hapa Kenya? Utatuhakikishia vipi wewe hutahongwa na William Ruto, kwa sababu William Ruto ni rafiki yako na yeye ndiye amekuweka pale? Utatuhakikishia vipi sisi wapiga kura kwamba wewe Ethekon si muhuni kama William Ruto? Unafaa utuhakikishie kwamba wewe si muhuni, na uite wanahabari utuhakikishie na utuambie zile mienendo umechukua ama zile taratibu ambazo umechukua, kwa sababu IEBC ni independent. Haifai kuambiwa na jaji mkuu wewe zuia wahuni kusimama. Inafaa ijipange. Haifai kuambiwa na Ruto wewe sijui utanitangaza na kura kadhaa. Huyo William Ruto dawa yake tuko nayo. Sasa wewe Ethekon, kama unafanyia William Ruto ujiuzuru,